Nimesoma vitabu vingi ila sikupata faraja. Nilipolisoma neno la Mungu nikapata faraja maishani mwangu. Ndugu, pokea neno lake Bwana, liishi nawe siku zote, utaipata amani nayo furaha itathibitika. Pokea neno lake Bwana, liishi nawe siku zote, utaipata amani ya Yesu mfalme wa ulimwengu. Neno lake Mwenyezi Mungu ni taa ya mioyo yetu, linamulika katika magumu na kuyafanya kuwa marahisi kwetu. Ndugu, pokea neno lake Bwana, liishi nawe siku zote, utaipata amani nayo furaha itathibitika. Pokea neno lake Bwana, liishi nawe siku zote.
Katika mahangaiko ambayo wanayapata. Ee Yesu Kristu, tunaleta pia wale ambao wameathirika na hasa na mahangaiko ya janga hili la korona. Ee Mungu, kwa huruma yako uweze kuwapatia ujasiri na uvumilivu na kuwafungulia njia zingine za kupata amani na kupata ajira. Tunaweka pia wale ambao wamefariki kwa ajili ya hili janga la korona. Yesu, uweze kuwapatia pumziko la milele. Pia tunaweka mikononi mwako nia zetu na mahitaji yetu ya leo. Ee Kristo, uweze kuyapokea.
Ishara ya msalaba. Tunaingia katika rosari ya huruma kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ee Yesu uliye mno, lakini uliye chimbuko la uzima, uliomwagika kwa ajili ya Roho, uliye bahari ya huruma iliyofunguliwa kwa ajili ya dunia nzima. Ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ujimwage kabisa mioyoni mwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu
kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako mbarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba ya mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, na kwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amen. Baba wa milele, na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea
mwili na damu,
Roho na Mungu wa
mwanao mpenzi,
Bwana wetu Yesu Kristo, kwa dhambi zetu na dhambi za dunia. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu,
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi,
Bwana wetu Yesu Kristo, kwa
kulipia dhambi zetu na dhambi Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
za dunia nzima. Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso ya makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Mungu mtakatifu,
Mtakatifu mwenye enzi,
mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Mungu
Mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Tuombe. Ee Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho na hazina za wema na upendo wako hazina mipaka, tunakusihi tutazame sisi watu wako huku duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili utusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja, haidhuru hata tukikumbana na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuzielekea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishiye na kutawala nawe na Roho Mtakatifu,
kwa pamoja mkituonyesha
huruma daima na milele.
Amina.
Damu na maji vilizomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Na kutumainia.
Damu na maji vilizomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Na kutumainia.
Damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Na kutumainia.
Ishara ya msalaba.
Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amina. Asante Yesu. Asante Yesu.
Unitakase nipate neema na kuabudu pia na kusujudu. Nisaidie, mimi ni wako, nimeingia hapa mahali patakatifu. Unipokee, unitakase, nipate neema. Nimeingia hapa mahali patakatifu. Unipokee, unitakase, nipate neema.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Karibuni katika misa yetu ya leo, na katika misa hii tuko na kumbukumbu ya Mtakatifu Papa Pio wa 10 ambaye anakumbukwa kwa kuratifisha ama codification ya sheria yetu ya kanisa inayoitwa Code of Canon Law, na pia ndiye mwenye ni msimamizi wa wale ambao wanapokea komunio mara ya kwanza, sababu alihimiza sana hasa katekizimu iweze kufundishwa sana na watu waweze kupokea Ekaristi. Na katika misa hii tukiendelea kuziombea familia zetu, tunaomba tuunganike na familia zifuatazo. Misa ya kuombea roho ya marehemu Paul Mwavula Masaka na Gabriel Manambo. Na familia moja namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi na wanaomba ulinzi na Mungu aweze kubariki kazi ya mikono yao. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kuadhimisha misa takatifu. Wewe uliyetuma kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Bwana, ulimjaza Mtakatifu Pio wa 10, Baba Mtakatifu, hekima ya mbinguni na bidii ya kitume kwa ajili ya kupigania imani Katoliki na kuyatengeneza upya yote katika Kristo. Tujalie kwa wema tufuate mafundisho na mifano yake, tupate tuzo la milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli. Siku zile mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje kwa roho yake, akaniweka katikati ya bonde lenye kujaa mifupa. Akanitembeza kati ya mifupa ile pande zote. Nayo mifupa ilikuwa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Bwana akaniuliza, Mwana wa mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikasema, Ee Bwana Mungu, wewe wajua. Bwana akaniambia, tabiri juu ya mifupa hiyo, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hiyo maneno haya: sikieni, mimi nitatia roho ndani yenu, nanyi mtaishi. Nitatia mishipa juu yenu, nitaleta nyama juu yenu, Nitawafunika ngozi na kutia roho ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtatambua ya kuwa ndimi Bwana. Basi nikatabiri nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitabiri, kulikuwapo mshindo, kulikuwapo msukosuko kama wa ngurumo, nayo mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenzake. Nikatazama, ilikuja mishipa juu yao, nyama ikaletwa juu yao, ngozi ikaifunika, lakini roho haikuwamo bado ndani. Bwana akaniambia, tabiri kuelekea roho, tabiri, ewe mwana wa mtu, ukaiambie roho, Bwana Mungu asema hivi, njoo toka pepo nne, e roho, uwapulizie wafu hawa wote wapate kuishi. Nikatabiri kama Bwana alivyoniamuru, na hapo roho iliwaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa ajabu. Hapo Bwana akaniambia, mwana wa mtu, mifupa hiyo ni taifa lote la Waisraeli. Tazama, hawa wanasema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, nasi tumeangamia kabisa. Sababu hiyo tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazameni, nitayafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka makaburi yenu, enyi watu wa taifa langu. Nitawarudisha katika nchi ya Israeli. Nanyi mtatambua ya kuwa ndimi Bwana nitakapofunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka makaburi yenu, enyi watu wa taifa langu. Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Nitawaweka ninyi katika nchi yenu. Nanyi mtatambua ya kuwa mimi Bwana nimenena, nitatenda, asema Bwana. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya 107, maneno ya kitikio. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa wema wake ni wa milele.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Waseme hivi waliokombolewa na Bwana, aliowakomboa na mikono ya adui, aliowakusanya kutoka nchi za kigeni, kutoka mashariki na magharibi, kutoka kaskazini na kusini.
Shukuruni Bwana
Walitangatanga jangwani na porini, hawakuona njia ya kufikia mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, roho yao ililegea ndani mwao.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Wakamlilia Bwana katika mahangaiko yao, akawaopoa na masumbuko yao. Akawaongoza kwa njia iliyonyoka hadi kwenye mji walioweza kukaa.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Na wamshukuru Bwana sababu ya wema wake na maajabu yake aliyowatendea wanadamu. Maana amewanywesha wenye kiu, akawashibisha mema wenye njaa.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Nifundishe mapito yako, Ee Bwana, uniongoze katika kweli yako.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wakati ule Mafarisayo waliposikia kuwa Yesu amewanyamazisha Masadukayo, walikutana. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza neno ili amjaribu, akasema, Mwalimu, amri ipi ni kubwa kuliko zote katika sheria? Naye akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri kuu tena ya kwanza. Na ya pili ni sawa na hiyo, pende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe. Sheria yote na manabii hutegemea amri hizo mbili. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Nitaweka nyinyi katika nchi yenu, nanyi mtatambua ya kuwa mimi Bwana nimenena, nitatenda, asema Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Waandishi wengi na wanasaikolojia wanasema binadamu ni vile jinsi anavyofikiria yeye mwenyewe. Vile ambavyo anafikiria ndivyo mtu huwa. Jifikiria huna maana, utaishi maisha ambayo hayana maana, ya aibu. Ndiposa kila mtu anazo changamoto, lakini changamoto hizi ziko tofauti. Every person has a peculiar challenge. Na changamoto huja seti kwa ajili ya kwamba zituweke chini ama ni, but zipo ili kwamba zitufanye tuweze kuwa strong katika maisha. Sababu shida yangu, naweza kuwa tuna shida moja, lakini uwezo wetu uko tofauti wa kuhandle ile shida. Unaposema mgonjwa, unapoenda hospitali ndio utajua kwamba kweli kuna wagonjwa tafadhali wewe. Na ako pale anasmile. Katika maisha yetu, katika familia, hupata changamoto ambazo zinatukatisha tamaa. Zinakukatisha kabisa tamaa mpaka unasema mbona Mungu uko wapi? Tunaimba ile nyimbo ya yule Tanzania, uko wapi? Mbona mambo yawe hivi? Lakini Kristu katika neno lake, hasa katika somo la kwanza, anasema tusikate tamaa. Kama alimwambia Nabii Ezekieli, akatoa utabiri katika ile mifupa na ikakuwa tena, ikapata nyama, ikakuwa tena binadamu. Basi ni shida gani ile yako wewe ambayo ni kubwa, ambayo inaweza kumshinda Mungu? Kama yeye aliweza kusulubiwa pale msalabani, akafa na akafufuka, akatukomboa, ni kwa nini mimi nikate tamaa? Kama aliweza kubeba msalaba kutoka saa 9 asubuhi mpaka saa 9 jioni pale msalabani, ni kwa nini mimi? Aliweza kufunga siku 40 kwenye jangwa na akamaliza mfungo wake. Kwa nini mimi napoanza sala nachoka naacha kusali? Kristu anatualika tuweze kuwa watu wa tumaini, tumtumainie yeye kama Mwokozi wetu. Tunaposema kwamba tunampenda, basi ni tusikate tamaa. Pia tumkumbuke Bikira Maria, mama yetu wa matumaini, ambaye aliweza kutembea na Kristu katika maisha yake hapa duniani, katika safari yake ya wokovu. Alipomchukua kapata ujauzito kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kachukua hiyo changamoto ya kudhalilishwa katika maisha, katembea na yeye maisha yake yote. Alipokuwa mwanawe anateswa, hakukosa tumaini na kumkana, bali aliweza kusimama pale kwenye ule msalaba mpaka akamchukua, akahangaika mwanzo kutafuta kwenye atamweka mwili wa mwanawe. Tuweze kumkumbuka katika familia zetu, tuweze kusali rozari, na zaidi ya yote tuweze kumkimbilia kila mara tunapokosa tumaini. Tunakimbilia ulinzi wetu.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, tusinyime tukiomba katika sisi, tuokoe siku zote kile tuendapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amen. Mungu Baba, pokea sadaka yetu leo na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Mwenyezi, tupokee tuwe mali yako, twakusihi kwa shukrani kutupokee.
Sadaka ndilo fumbo la kukupendeza, la Baba na Mwana la Roho Mtakatifu, la Baba na Mwana la Roho Mtakatifu. Kama mwanzo Mungu Baba asifiwe, na Mwanaye ndiye aliyetukomboa. Roho Mtakatifu ndiye wetu mfariji, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja twakiri.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema dhabihu zetu, utuwezeshe kufuata mafundisho ya Mtakatifu Pio Papa, tupate kuijongea kwa ibada ya Ekaristi Takatifu na kuipokea kwa imani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa maana umelijalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya Mtakatifu Pio wa 10, upate kuliimarisha kwa mfano wa maisha yake matakatifu, na upate kulifundisha kwa mahubiri yake na kulihifadhi kwa sala zake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na umati wa watakatifu tunakuimbia wimbo wa kusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, ee Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akakushukuru tena, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Ee Bwana.
Kila tunapokula mkate huu
Hiyo ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Tujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Pio na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishe kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani utumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii iliyo hapa mbele yako asubuhi hii. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke watumishi wako Paul Mwavula na Gabriel Manambo na Brigita Mwange uliowaita kwako kutoka dunia hii. Kwa kuwa walishiriki kifo cha Kristu kwa ubatizo, wajalie pia washiriki ufufuko wao. Siku ya ufufuko Kristu ataifananisha miili yetu na mwili wake mtukufu. Pia wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Ndipo utakapofuta machozi yetu yote, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kusifu bila mwisho. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wacheni amani, wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Jalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
E Mwana Kondoo,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. E Mwana Kondoo, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. E Mwana Kondoo, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Amani Mwokozi wangu Bwana, kwa chakula hiki unishibishe Bwana, ninakutamani Mwokozi wangu Bwana, kwa chakula hiki unishibishe. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Uwe mwamba wangu na nguvu yangu Bwana, kwa kinywaji hiki uniimarishe Bwana, uwe mwamba wangu na nguvu zangu Bwana, kwa kinywaji hiki niimarishe. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Umekuja kwangu na kushukuru Bwana, wewe ndiwe Mungu Mwokozi wangu. Bwana, umekuja kwangu na kushukuru Bwana, wewe ndiwe Mungu Mwokozi wangu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Uniponye Bwana na kuhitaji Bwana, iwe njia pekee maishani mwangu Bwana, uniponye Bwana na kuhitaji Bwana, wewe ndiwe pekee maishani mwangu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu anizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, sisi tunaofanya leo sikukuu ya kumkumbuka Mtakatifu Pio wa Kumi, Baba Mtakatifu, tunaomba chakula hiki tulichokula kitutie nguvu za kushika daima imani na kuungama katika pendo lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Na baraka zake Mungu Mwenyezi, za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele.
Amina.
Nendeni na amani. Muwe na siku njema.
Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe u Bwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiwe mweza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Dunia ikaribu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yapo pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu.
Nimesoma vitabu vingi ila sikupata faraja. Nilipolisoma neno la Mungu nikapata faraja maishani mwangu. Ndugu,
Pokea neno lake Bwana, liishi nawe siku zote, utaipata amani nayo furaha itathibitika. Pokea neno lake Bwana, liishi nawe siku zote, utaipata amani ya Yesu mfalme wa ulimwengu.
Neno lake Mwenyezi Mungu ni taa ya mioyo yetu, linamulika katika magumu na kuyafanya kuwa marahisi kwetu. Ndugu,
Pokea neno lake Bwana, liishi nawe siku zote, utaipata amani nayo furaha itathibitika. Pokea neno lake Bwana,
Tunamshukuru Mwenyezi kwa kutulisha neno lake, linatupa nguvu ya kuishi vema duniani ili tufike mbinguni.